Tamani sana kuona waamuzi zaidi ya watano sita wanakwenda kushiriki katika yale mashindano, lakini kila siku zote ukilala ukiamka utamsikia Komba, ukilala ukiamka utamsikia Josia Rukia.
Rukia.
Tunatamani kusikia na majina mengine.
Tutafika inshallah. Nataka nirudi pale pale ulipokuwa unataka kuniondoa kwamba mmeondoa Joshua Onyango, ama umemuondoa Mohamed Ouattara, tunaambiwa anakuja beki kutoka nchini Cameroon, mwamba kabisa kama unasema aitoa rafiki yenu, inawezekana amewasaidia kwenye hili pia. Sasa inaonekana sasa Singida inaanza kuwa kujaa wachezaji wa klabu ya Simba. Mwanzo kwa tunaambiwa Singida bwana, Yanga B, sasa hivi naona sasa inaanza kwenda kuwa Simba B. Wawa yuko pale, Meddie Kagere, Hamisi Ndemla, sasa anakwenda Beno Kakolanya yuko pale, si ndio? Na wanakwenda kama mtu kama huyo anazungumzwa, lakini pia inasemekana pia Morrison ambaye alichezaga pia Simba wanakwenda pale. Kuna msingi wa kuwa na dhana ya kwamba Singida ni Simba B au Yanga B. Wanafikiri ni dhana ina maana hata kidogo?
Mimi nafikiri haina maana, ila kimsingi Singida au Fountain Gate Singida Star, wao wanaona kwamba wachezaji wanatoka Simba bado wana ubora mkubwa kwa wao, na hii ni kweli,
Na hii wachezaji wanatoka klabu ya Simba bado na ubora.
ni kweli. Quality ya mchezaji ambaye anatoka Simba, quality ya mchezaji ambaye anatoka Simba, hakuna timu yote Tanzania anayeweza kwenda kakaa benchi, hayupo.
Simba ndani ya nchi hii.
Na ndio maana nikasema tuwapongeze sana Singida walivyokaa wanaashiria kuona kana kwamba tunafanyaje vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Wanakuja wachezaji kutoka Simba ambao wanaamini kwamba hawa wana experience kubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Ili tukitaka kufanya vizuri lazima tuwe na watu ambao ndani yetu. Unawapata wapi? Unawapata Simba Sports. Beno Kakolanya, Simba ndani ya miaka 4 tunacheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, Beno yupo. Kweli sio kweli?
Kweli
Ndani ya miaka 4 tunafanya vizuri klabu bingwa barani Afrika, Pascal Ocheng Wawa yupo au hayupo?
Pascal Wawa yupo,
Ndani ya miaka 4 huyo unazungumzia Josh Onyango yupo.
Josh Onyango Achieng,
Kweli sio kweli?
kweli
Maana yake wachezaji wao wamemachua kwenye klabu bingwa barani Afrika. Singida inawachukua watu wazoefu. Utawapata wapi nchi kama hujaenda Simba Sports?
bwana. Jezi wachezaji wanavaa jezi za msimu uliopita, wanatambulisha, sio kibiashara. Mimi binafsi kama Isike mwanahabari, tunaona klabu ya Simba inajinyima mileage yenyewe. Wenzenu wametafuta jezi mapema, wamezindua tena Ikulu na marais wawili na rais wa klabu akiwa rais wa tatu hao. Klabu ya Simba mpaka sasa jezi tuliambazo ziko bandarini za kutosha, makontena ambayo tunaweza tukavaa nchi nzima na zikabaki chenchi. Lakini tunaona wachezaji wanatambulishwa na jezi za msimu uliopita. Na hapa mnaweka kivuli tu ili kidogo mzabuni wa mara ya kwanza asipate mileage. Hamuoni the only one mnamnyima mileage au nini ambacho unakiona? Kwa nini jezi hazijaza?
Kwanza tunaheshimu mawazo yenu wote mnaozungumza. Unajua siku moja, siku zote Simba tunaamini mawazo ya kila mtu.
Kwa kuna tija kuwa na jezi mpya.
Sijamaliza brother, mbona unakuwa na haraka?
Ah, sawa. Maana mwalimu unapongeza akajua
Lakini baada ya kuheshimu na kuwasikiliza yale ambayo mnazungumza, lazima muamini kwamba Simba una utaratibu wake na mipango yake.
Rebecca.
Unapokwenda kuzungumzia jezi unazungumzia vitu viwili.
Sawa?
Kwanza unazungumzia biashara.
Sawa.
Biashara ambayo Simba Sports imeshaondoka kwenye mikono yao.
Haipo kwenye mikono ya Simba, ipo kwa mzabuni, si ndio?
Kwanza biashara bado iko mikononi mwa mzabuni. Mzabuni yeye kwa kutumia akili yake ataona namna ya kuibrandi biashara yangu, nitaibrandi vipi? Kwanza hilo jambo linabaki kwa Sunderland only one.
Sio kwa taasisi ya klabu ya Simba.
Kwanza nimesema. Lakini kwa nini
Kwa nini?
mnatambulisha wachezaji wakiwa na jezi?
Na yenye brandi ya msimu uliopita ya mzabuni mwingine
Jezi hii ya Kariakoo Lindi wanatambulisha wachezaji ya Pan Afrika timu gani?
ya Simba Sports Club
Club. Hatujaachana na mabaya na Sanda na
na Vunja Bei.
Njabe. Tunachofanya, ninachoamini, kuna kitu Wazalamu tunaitwa hamu.
Ham.
Kwa hiyo hamu lazima uitengeneze ili mwenye hamu washawasha wake, ili ifike mahala watu wapambanie jezi.
Mshawasha, muhaho. Aha.
Blaza, jezi ya timu fulani mimi jana nimeikuta Mbagala Kongowe.
Yanga, jezi ya Yanga. Usio unang'ata maneno kirahisi namna hiyo.
Jezi ya Yanga unaizungumza hapa, umekuta Kongwe na nini?
Imekaa inatungikwa, inafikiri inauzwa miaka 10 iliyopita. Tena anaitungika machinga wengine kabeba kwenye ile nani enga zile mnaitwa.
Kwamba haina jezi ya Yanga hiyo.
Unazinduaje jezi mpya? Ndani ya siku 2 siku 3 inauzwa kwenye enga mtaani.
Kuna kosa.
Maana yake wameshindwa kutengeneza brand. Ngoja nikuibie siri sasa.
Ni Biesiri Shekhe
Na hii nampongeza sana mdogo wangu Ally Kamwe. Kwa mara ya kwanza leo nampongeza.
Ali Shabani Kamwe.
Mtafute Ali Shabani Kamwe atakwambia.
Kwamba
Ali Shabani Kamwe alipeleka mawazo yake namna kuibrand jezi ya Yanga.
mawazo yake yalikuwaje?
Alichofikiria Ali ndiye kuwa kilikuwa sahihi kwenye football, lakini kwa sababu Ali anaongozwa na viongozi wake wameamua kile ambacho chofanya. Timu gani kubwa duniani uliona hiyo jezi na kwenda kuzinduliwa Ikulu?
Si historia amejiwekea klabu ya Yanga. Kuna au mbaya
Historia inatengenezwa kwenye eneo sahihi. Historia inatakiwa kwenda eneo sahihi. Historia ya football ibaki kwenye football. Historia ya siasa ibaki kwenye siasa. Historia ya serikali ibaki kwenye serikali.
kwamba kuna kosa klabu ya Yanga.
Sijasema kwamba kuna kosa. Na kuuliza wewe, Manchester United, Real Madrid, hao huko ndio vilabu vikubwa, wana uwezo wa kumshawishi rais na akakubali. Umeshawahi kuona jezi uzinduzi? Sisi tumezoea kuona duniani kwa heshima ya marais wanakabidhiwa jezi ya klabu. Pale haukuwa na uzinduzi.
Ulikuwa ni nini?
Ile neno la uzinduzi limekwenda kuficha aibu. Walichokifanya wangekileta Tanzania wangepigwa mawe. Leo huwezi kumkuta mtu wa Yanga amevaa jezi akawa anatembea macho anaangalia mbele, anaangalia chini, unafikiri yuko kwenye sunna ya Kiislamu. Mimi jana wamelikuwa watatu.
Napata tabu.
Lazima utapata tabu. Hakuna jezi duniani yenye malinda bwana. Wewe bwana usinisokoze mimi niseme.
Sikuchokozi na kusikiliza kwamba mwaka jana
Mwaka jana wamekuja na jezi na magorofa. Ina vibanda vya Yankela, ina vibanda vya Subiani, ina vibanda vya Pungwa. Si unanielewa vizuri?
uzuri.
Sio? Hao wote mashetani kuna vibanda kwetu Wazalamu kule utavikuta, si ndio? Mwaka huu akaona watatu singie na vibanda amekuja na staili mwaka huu ya game.
Game tena.
Ndio.
Game ya vipi?
Ndio jezi ya kwanza duniani inazinduliwa, aliyetengeneza jezi anasimama kuitolea maelezo jezi. Umenielewa nirudie?
Rudia.
Ndio jezi ya kwanza duniani aliyetengeneza jezi.
Sheria Ngoi inamzungumza hapa.
Sawa, anasimama mbele ya watu kwenda kuitetea jezi na maua yake. Mwaka jana alikuja na magorofa alisema tunaonyesha asili yetu. Mwaka huu kaja na matofali anasema Yanga kwa sababu sijui unbeaten, huyu hapa sijui Nabi, ukapanga matofali. Jezi gani umesikia kama? Sasa wewe subiri, kuna mwaka itakuja vichekesho. Wataleta mibuyu pamoja na mikarafuu. Hakuna jezi duniani eti baada ya kukaa pale mtu aliyebrand kukaa mbele ya TV kuhadisia jezi 1 2 3. Waswahili ndio ule msemo unakuja sasa.
Kwamba
Chema chajiuza.
kibaya jitembeza.
Toa sauti mwandishi.
Chema cha kibaya cha jitembeza.
Chajiuza.
Maana yake ni kwamba tafsiri kwamba msimu huu klabu ya Yanga hawajaleta kitu kizuri.
Niwaambie tu watani wangu, niwaambie tu watani zangu wa jadi, kwa sababu mimi ninapokaa mbele ya kamera na nafasi mbili kuu.
Sawa, waambie. Nafasi ya kwanza.
Ya kwanza, mimi ninapozungumzia Yanga ni watani wangu, ninao uwezo kuwacharula vyovyote nitakavyotaka.
Nafasi ya pili.
Nafasi ya pili, ndani ya utani wangu kuna ukweli.
Okay. Sasa hapa baada ya kucharura ukweli ni kwamba
Ukweli ni kwamba swala la jezi wamefeli. Moja, wamefeli kwenye utambuzi wa jezi.
jezi imezinduliwa Ikulu shehe.
Pili, wamefeli kwenye quality.
Ubora. Hazina ubora, mimi sija
Ila kinachofanyika, wanachofanya Yanga mashabiki wao, mimi nawapongeza.
Wanafanya nini?
Baba mwenye busara na hekima, huwezi kuzungumza mabaya ya familia yako mbele ya jamii.
Kabisa.
Na ndio maana leo wanasema bwana, jezi quality, jezi nzuri, wanasema midomo. Sasa fungua mioyo yao waone.
Kwa pale katika zile tatu unaochagua ukasema fadhali ya hii au hii kidogo tunaondoka nayo.
Brother pale yoyote, mimi hata nikiambiwa hapa bwana, nenda kachezee mbungi, sivai. Unajua mbungi, ngoma ya Kizaramo, sivai.
Hamna kitu msimu huu.
Brother, subiria brother,
Lakini na msimu uliopita Kisugu kwa kusifia jezi za Yanga. Lini utasifia jezi za Yanga?
subiria jezi wanaokwenda kucheza timu inayotarajia kuchukua ubingwa barani Afrika mwakani.
Simba Sports Club.
Nenda kaangalie jezi ya ubora inayokwenda kuvaliwa na klabu bora ya saba kwenye bara la Afrika.
Simba Sports Club.
Nenda kaangalie jezi inayotengenezwa na kuletwa na mtu ambaye katika maisha yake yote biashara ya nguo, Sunderland the only one, janja wa mjini.
The only one Simba Sports Club.
Jezi ina sifa kuu 12.
Kwa maana yake sifa umeshaiona sifa 12 zipi?
Mimi nimeiona ndio. Sasa sima mimi
Na nyinyi mmeweka majengo au vitu sifa 12 nyingi sana, mmeweka nini kwenye jezi yenu? Ah, say hello we. Sifa 12.
Brother, kwa mara ya kwanza.
Mnapata jezi nzuri.
Kwa mara ya kwanza Tanzania inakwenda kusimama kwenye jezi. Na nina mashaka baadhi ya wabunge baada ya kuona jezi ya Simba watapeleka kanuni kwa Mheshimiwa Spika Tulia, moja ya mavazi ambayo yaruhusiwe kuvaa jezi za Simba kuingia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wallahi nakwambia Mungu shahidi.
Kwa mmetoa suti safari hii.
Jezi ambayo mtu akipiga wa mchana na kuita usiku ina.
Ah, sifia chako.
Brother, jezi imetoka, jezi imetoka.
Sifia chako. Jezi.
Juzi nilikuwa na mtani wangu namuuliza nini, bahati mbaya akataka kuonyesha mkono. Hapa mkono imeingia hapa jezi. Sio kama hii brother.
Kwamba haiko material yake haiko sawa sawa. Lakini labda kwingine wananunua za kopi.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwapongeze watani wangu kwa hili jambo ambalo walifanya.
Naam. Kabisa tukimalizia jambo letu.
Kizuri kitabaki kuwa cha kwao na kibaya kitabaki kuwa cha kwao. Simba na Yanga ni watani, wasinichukulie vibaya, waendelee kununua jezi zao, lakini mwisho wa siku niwaambie tu watani wasimalize hela, wabakishe hela kwenda kununua jezi ya quality ambayo inakwenda kuvaliwa na klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika.
Bwana Kisugu ndo mzungumzaji mkuu na mimi nilikuwa ni mchombezi tu nikiuliza yale maswali ulionipatia nije nimuulize. Kisugu ameeleza kila kitu, ameanzia kuzungumza namna ambavyo wao wameshika nafasi ya 7. Nikisema wao namaanisha klabu yake anayoipenda.